Mtazamaji popote unaponitizama, tupo katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama unavyoshuhudia hapo, bondia wa ngumi za kulipwa Tony Rashid tayari amewasili jijini Dar es Salaam kutokea South Africa, na tutaweza kuzungumza naye kuhusiana na safari yake na maandalizi yake. Inakuwaje?
Kama kawaida nashukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri mpaka sasa hivi, nimetoka salama, nimefika salama. Yeah.
Wapo ambao wanajiuliza kwa nini hukufanya kambi ama hukuweka kambi katika jiji la Dar es Salaam ama katika nchi hii ya Mama Samia na ukaamua kwenda ng'ambo kufanya mazoezi.
Kambi yangu ina kempu tofauti tofauti, yani ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, yani nchi kibao. Yeah, so next time unaweza ukashangaa nimeenda kuweka kambi USA. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida yani, kwa hiyo ni moja ambayo kambi yangu aliona ni nika train South kwa ajili ya kubadilisha yani mazingira, kubadilisha mchezo, kujifunza skills za kule. Nachotaka tu niwaambie Watanzania waje muone Tony mwingine tarehe 29.
Na hii ni mara ngapi kufanya kama hiki ulichokifanya? Je, pengine bondia huyu ambaye unaenda kukutana naye ni unahofia uwezo wake au ndio maana ukaamua kufanya hiki?
Kama nilivyokuambia, yani kambi yangu ina kempu nyingi, yani sio Tanzania, nje ya Tanzania, nchi kibao. Kwa hiyo ni kawaida yani kwenda nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuchukua skills zingine kuzirudisha hapa Tanzania. Nafikiri hata kocha pia sometimes huwaga anaenda katika kempu ambazo zipo nje huko kwa ajili ya kuchukua vitu na kutuletea hapa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sio kusema kwamba eti na mpinzani mkali wala cha nini. Hapana.
Kwa kumalizia, ni zawadi gani ambayo umemletea Oscar Richard wa Nakos?
Asubirie, yani atarajie mambo mageni sana sana, kwa sababu nataka siku hiyo anipe jibu la kwa nini Masai hali samaki.
Kufahamu kwa yule ambaye hakufahamu, ujio wa bondia wako unaleta taswira gani kuelekea kwenye pambano lake?
Mi naitwa Amos Nkondo, kocha Moma. Ujio wa Tony kwenda katika pambano hilo tunaleta tumeamua kufanya mabadiliko kama boxer alivyosema hapa kwamba sisi kambi yetu ni kubwa na inajiwekeza katika nchi tofauti tofauti. Sasa hivi alikuwa South Africa, lakini alianzia Namibia, amekuja South Africa mpaka sasa hivi amerudi Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza hii mechi. Na kama nilivyowatambulisha tangia mwanzo kwamba hii mechi tunaoenda kucheza sisi ni sehemu ya sparring tu, tuna mkataba wa pambano kubwa sana nchini Japan. Yeah.
Na kuna fununu fununu zinasemekana bwana, mmetuma kombora kule kwa majirani zenu, kombora bahati mbaya halijampata muhusika.
Kombola la aina gani?
Na kozi mfaume amepata ajali, wanadai kwamba namna gani vipi?
Hamna, sio kweli, imani tu ujue. Kwa mfano kama sisi tunaishi kilasta, tunaishi kwa imani, unaona? Kwa hiyo ile ni imani tu, wao wanaamini hivyo, lakini kwamba kama unajua kusoma hata saikolojia yao sasa hivi na Coz Camp kama imepoa fulani, yani kama akilini kama wamepata halati fulani kwamba sasa hivi tunapokwenda kuyakanyaga basi tumezama.
Unadhani umewaandalia nini wewe kama kocha wa Nakos? Wanajinasibu kwamba wao shughuli zao mara nyingi wakifanya shughuli yao inakuwa sio ndogo nje ya ulingo hata kwenye ulingo.
Okay. Mimi cha kusema tu haraka haraka kwamba Nakosi sio wabaya, ni timu nzuri, lakini pia bondia wao sio mbaya, ni bondia mzuri, ila Tony Rashidi ni mzuri kuliko yeye. Oscar Richard huwezi kumfananisha na Tony. Tony yuko juu sana kuliko Oscar Richard. Yaani Oscar Richard kwa Tony bado ni underdog. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kwamba nilitayari nadhani nilishatanguliza msamaha kwa kocha wao na timu yao yote, kwa sababu ni watu wangu wa karibu, kwa sababu nina uhakika asilimia 96 Bwana Oscar Richard hawezi kumaliza raundi 10 kwa Bwana Tony Rashidi kwa mchezo wote atakaotaka kucheza, akimbie, aruke kamba, acheze lege, lakini hawezi kumaliza.
Tarehe 29 viwanja vya Posta, watu waje kwa wingi kuona Tony mpya. Huyu ni Tony mpya, sio Tony walomzoea. Tushasema sana kwamba Tony yule sio huyu. Kwa hiyo Oscar jiandae kwa KO mbaya sana. Maliza raundi 10 kama alivyosema kocha Mo hivi.
Unamuonaje appearance yake, mnakwendaje kwenye Dar Boxing Derby? Tukianza na majina.
Ya, kwa majina ni Kisua Mwabaka Hassan aka Bondia Msomi. Nimekuja kutoka mbali sana Kigamboni kuja kumpokea Tony Rashidi, lakini mapokezi yetu kwanza kabisa, kabla sijasema mapokezi yetu yako vipi, hii Tony kwenda South Africa, it shows the Tanzanian how serious is kwa timu ya ABA au timu Mogadishu. Userious wetu uko vipi na timu yetu hii?
Au kwa mechi hii ya Oscar Richard kwenda tu South, yeye tunaamini hata kwenda Tanga Makorora hawezi. Sisi tumeenda South Africa. Kwa hiyo tunamwambia kwamba Oscar Richard kama atafika raundi hata ya 6, basi sijui tena, labda South Africa kama tumekwenda uza sura, lakini kama tumeenda kikazi, basi naamini Tony Rashid kwa Oscar basi atalala tu. Naambia Watanzania wajiandae kwa kipigo.